CRDB Federation ndio tunampa huu mzigo. Yaani hii walistahili wapewe kwenye ligi, sio? Kwa sababu kwenye ligi wametukimbia. Tunaomba kwa Mungu. Ile unaita nini, Singida Derby, si ndio? Kati ya Singida na si tutawaomba Singida Black Star watuachie mai wetu. Hii tukutane fainali, tumshughulikie kama tunavyowashughulikia wengine. Hiyo ndo tafsiri la karaka. Sasa na huku watatukimbia. Kama kuna ligi wametukimbia, kama kule kombe la Muungano, na niliwaandikia barua viongozi wa Simba, kwa sababu kombe la Muungano nyie ndio mabingwa watetezi, hamna kikombe kingi. Itaidini mtetee, tarehe 20 mnacheza, tarehe 21 msiondoke, mcheze tena, tarehe 24 mcheze tena, si mnanielewa? Tarehe 27, tarehe 26 mashindano yanaweza kai, tarehe 26 mashindano yanaisha, chukua ndege mwende Afrika Kusini. Wametukimbia na kombe la Muungano. Unanielewa? Timu ambayo inatukimbia kimbia kote. Ndio maana tukasema tunawaomba Singida Black Star. Tunaomba huyu mai wetu, inawezekana mwaka huu akatukimbia mashindano yote. Mtuachie. Hii tukutane finali ndio watajua ukubwa wa Yanga na ubora wa Yanga.
Hujapita kwa Jemedari bado.
Eh?
Unakutana na JKT ambaye Jemedari amekuwa akikukazia sana misimu miwili mfululizo hujapata point 3 pale Semunyo.
Sasa kwani jambo la kwanza, TFF wameweka utaratibu mmoja, nusu finali zinacheza katika mikoa tofauti. Hii ya Yanga imepangiwa Songea, kama taratibu zangu ziko vizuri, si ndio?
Ipo Semunyo.
Imepangiwa Songea. Nyingine imepangiwa kama siyakumbuka, kama Songea, kama nyingine Kigoma, si ndio? Wamepanga hizo nusu finali. Ni utaratibu wa nani? Wa TFF katika mashindano haya. Sasa huyu anasema ananikazia timu ambayo msimu huu tumekutana mara mbili, imempiga mara moja ikapata sare, timu inanikazia. Hiyo sio kweli. Timu ambayo inakukazia aidha katika mara mbili, moja ameshinda naye ameshinda. Sasa timu inapaki basi yeye, imefungwa mechi moja yeye inanikazia. Sikiliza. Hicho kilichomkuta Stand United. Kwa sababu yule ana kiburi cha kibinadamu. Ana kiburi cha ubora. Hiko kiburi chake namwambia tutakutana nusu finali. Tutakutana? Sisi ni watu, sisi ni people, tutakutana tu. Ingekuwa milima hatuwezi kukuta. Amejaa ndani ya mfumo. Nusu finali? Yaani wale JKT wale. Yaani watuzuie sisi.
Uwepo wa Jemedari unaongeza ugumu wa mechi.
Hamna chochote, ugumu hamna ugumu wa mechi chochote. Ni nani sasa? Yeye ni nani?
Sio.
Kama sio ndo anacheza. Yaani vile vibeki vyao vile ndo watuzuie sisi. Sikiliza, hamna chochote ambacho amechongeza ndani ya JKT. Tumeona pale sio uwanja wa JKT juzi, mechi ya juzi, nyavu hamna. Mpira umepigwa umeenda mjaona. Si ndio kazi ya sio hiyo? Yaani kama uwanja ameshinda kusimamia tu. Uwanja nyavu ameshindwa. Tutaweza kusimamia timu? Msimpe umaarufu huo ambao mnahitaji. Na Yanga hahitaji kumpa mtu umaarufu. Yanga kazi yetu kuhakikisha adabu. Ndio maana tukasema si amejaa ndani ya mfumo. Nusu finali sio mbali.
Mwalimu, tuzungumze, taifa linakwenda kusimama likipeperushwa kwa bendera za Tanzania tarehe 20. Simba Sports wanakwenda kuipeperusha bendera ya taifa. Zungumza neno la kizalendo.
Kwanza tukubaliane wote. Wote kama taifa. Msemaji wao alizungumza, msemaji wao au ile klipu tuiweke. Watu itafuta.
Hebu tuiguse.
Sasa mimi kiasi kumi na nne.
Mambo kwa ushahidi.
Msemaji wao alisema kombe hilo. Chap chap, sorry kidogo sasa chap chap. Kidogo mwanangu, ngoja kwanza.
Hutaki kutoa maneno ya kwako mwenyewe.
Sitaki kutoa mimi maneno sio kwa sababu mwalimu amesema ameongeza neno. Sitaki kuongeza neno wala kupunguza neno kwa sababu kuna mambo mengine yametokea. Hem, sikiza unasemaje?
Kombe la shirikisho ni sawa na group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kombe la shirikisho, ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa na group stage ya ligi ya mabingwa barani.
Amesemaje msemaji?
Amesema kombe la shirikisho.
Haujarudia tena, sijasikia sauti. Mna sauti nyie. Mbona hapa mmepunguza sauti? Amesemaje msemaji wao?
Ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa na group stage ya ligi ya mabingwa.
Sasa wako katika kazi gani? Wapo katika kazi gani sasa hivi? Nusu finali sawa sawa na playoff. Kuingia group sasa hivi, sikia.
Kauli za kibinadamu.
Kauli za kibinadamu, huyu ni msemaji, analipwa, anatunzwa, anazungumza kwa niaba ya taasisi. Amesema kombe la ukiwa bingwa kombe la shirikisho ni sawa sawa, hadhi yake ni group stage katika kabingwa barani Afrika, sio? Sasa hao wako nusu finali, hadhi yao ni sawa sawa katika kabingwa, ni hatua ya playoff kuingia hatua ya makundi.
Wewe unakubaliana naye?
Ni kweli si nimesema yeye?
Sitaki, Biblia inasema hivi, usiongeze neno wala usipunguze neno. Mimi sitaki kuongeza neno wala kupunguza neno. Alichokisema ndo hiki na dunia ndo anaishi nacho. Kwa nyie unavyosema tuombee taifa, yani leo taifa wakaombee mtu ambaye yupo nusu finali ni sawa sawa na hadhi yake ya playoff katika CAF Champions League. Yaani Watanzania tumefika level hiyo. Yaani Watanzania milioni 61 unawaambia waombee timu ambayo hadhi yake ni sawa sawa wanacheza playoff katika group stage katika kabingwa barani Afrika. Waweza kuombea hiko kitu?
Lakini mwalimu,
Sikiliza. Huu toto ambao nyinyi mnataka kupublish hauna maana wote. Kombe la shirikisho hadhi yake, ninarudia tena, kombe la shirikisho hadhi yake ndio timu ya kina Stand hawa. Stand angekuwa bingwa, hizi imepiga bao 8, angekuwa bingwa CRDB Federation ndio angetakiwa cheza mashindano. Ndio maana kombe la shirikisho hauwezi kukuta timu yoyote kubwa ipo na kombe la shirikisho.
Kwa mwalimu,
Timu nafasi ya 3 ya 4 ndio anakuta kombe la shirikisho. Rudia tena.
hamuitambui fainali ambayo mmecheza nyie shirikisho kama rekodi bora?
Swali zuri sana ameuliza. Anasema mtambui fainali ambayo mmecheza nyie. Hiyo hoja yako inakuja katika ushahidi wa kimazingira. Yanga anaenda katika mashindano yale akiwa ni bingwa ndani ya nchi. CAF aliweka utaratibu. Ukitoka kwenye CAF Champions League sababu ni bora, umekutana na bora, dondokea huku chini kuna shirikisho, tuone ubora wako. Ndio chofanya hizo CAF. Ndio maana timu zile zote bora unazikuta zimeenda mbali. Lakini safari hii ni timu nafasi ya 5, ya 4, ya 7, ya 10 ndio ya shirikisho. Unanielewa? Wewe uniambie katika nchi gani yoyote timu imeshika nafasi ya pili imeshika kombe la shirikisho. Niambie. Umchukue milioni 10 yote hapa. Na huu upuuzi ambao ana publish ni Deus Kaisile. Huyu ndo anaambia Simba ni kombe kubwa. Kaisile anawadanganya hao wa Tanzania. Deus ana maana yoyote kuwadanganya mashabiki wa Simba kuambia shirikisho ni kombe kubwa. Shirikisho sio kombe kubwa. Shirikisho ni kombe la walofeli, ni kombe la loser. Maluza wote wanashiriki shirikisho. Hakuna mwanaume giant barani Afrika yupo kwenye shirikisho. Ndio maana kuna Stellenbosch nafasi ya siwa ya ngapi ya 4 huko, Almasi nafasi ya siwa ya 4, Simba si nafasi ya 4 msimu uliopita. Si umeelewa? Hauwezi ukamkuta giant.
Mwalimu.
Mwalimu, kuna swali hapa. Kama ni kombe la mawik, kwa nini kwa Afrika Mashariki hakuna nchi yoyote wala klabu yoyote Afrika Mashariki ambayo imewahi kuchukua kombe hilo la shirikisho?
Gor Mahia ashakuchukua. Inawezekana? Kipindi no. Afrika Mashariki Gor Mahia ashakuchukua. Na hisi kama mwaka 97, sio kombe la washindi. Kama mnakumbuka, si ndio? Hii kombe dhaifu kwa sababu 2003 ndo limeanza. Unanielewa sijui? Sasa akini ataweka cha kawaida. Yaani wewe kwa mfano kawaida sasa hivi ukubali uchukue kitu, yani uchukue nyanya zilizooza wakati kuna nyanya nzima. Yaani hapa kuna nyanya nzima na nyanya zilizooza. Unamwambia kwa nini hujachukua nyanya zimeoza katika miaka yote wakati kuna nyanya nzima? Watu wote wanapigania wachukue nyanya nzima. Watu wote macho yao wanaangalia kuna CAF Champions League. Uongo kweli? Pyramid wamewekeza, wanauana miaka yote. Mwaka huu wameenda kule CAF Champions League.